Rhino on the other side amestep in kwenye Refresh na kuzungumza kuhusiana na jinsi gani ana uchungu na industry ya Bongo Flava, na anadai kwamba wasanii wanatengenezwa lakini hawajui pesa zao watapata wapi, na kudai kwamba alikuwa anaamini akija Dar es Salaam kufanya muziki atakuwa bonge moja la tajiri, lakini seems like imekuja ndivyo sivyo. Lakini katika maongezi hayo pia amemgusia Whozu kuwa hajui yeye ni nani. Now msikilize hapa kwenye Refresh.
Game yetu ya Bongo Flava ina kasumba moja. Wanamuziki wengi wanatengenezwa alafu waambii kwamba pesa yao wataipata wapi. Unajua mimi nilipokuwa Kigoma kwetu, nilikuwa naamini kwamba nikija Dar es Salaam, nikija kuimba muziki, baada ya kuachia ngoma yangu nini, nikawa tajiri, nitakuwa tajiri, nitatembelea magari. Kwa sababu nilikuwa naona wasanii wa Bongo wanavimba magari nini. Sio kweli. Sio kweli. Na hakuna hata mmoja. Kwa nini nimeanzisha Save the Youth? Kuwasaidia vijana. Kwenye vijana ndio kuna, kwenye umri wa vijana ndio kuna matatizo yote. Ndio kuna mvuta bangi, ndio kuna mtumia madawa kulevya, ndio kuna mkabaji, ndio kuna kila kisanga kwenye huo umri wa ujana. Kwa hiyo mimi Rhino ni kijana ambaye nafikiri nimepita pia kwenye hizo mambo. Sitaki kusema kwamba eti mimi nasimamia vijana zangu kuwasaidia kwenye game kufikia kwenye level yangu eti kwamba mimi ndio niko perfect, hapana. Nimepitia kwenye hizo kasakaumba, yani hizo problems za kugombana na watu, kuwanyanyasa watu ili mradi kufikia sehemu unapotaka wewe. Lakini ukweli wanamuziki wengi kwenye game wanatengenezwa, wana 90% wanamuziki unaowajua wewe wamekuwa mastaa alafu hawajui wafanye nini baadaye. Ndio maana unashangaa wengine wanajifanya wachekeshaji, wengine wanajifanya sijui vitu gani. Ndio maana unamuona mdogo wangu Whozu,
Haelewi yeye ni nani.
ni kwa sababu hawajui wao ni kina nani.
Watu kama kina Whozu hawaelewi wamekuwa mastaa kwa ajili ya nini.
Unaona Whozu, unaona anajua wewe Whozu anajua ni nani? Hajui.
Hajui kama yuko kwenye mziki au mchekeshaji.
Nimemtaja kwa sababu sinamjua.
Wewe unadhani Whozu ni mwanamuziki au ni mchekeshaji?
Ananijua. Kamuulize Whozu, wewe ni mwanamuziki au ni mchekeshaji? Alafu ajue. Yaani ni kwa sababu gani? Sio yeye, wala sijamtarget Whozu interview hii. Wala sijamtarget nani. Kaza namzungumzia Whozu kwa sababu Whozu is my brother.
Na anatuchanganya.
Hawachanganyi. Mimi inanichanganya. Game ya Flava, game No, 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 game ya Bongo Flava inayumba kwa sababu ya wasanii wengi wanaingia kwenye game alafu hawajui leo wataipata wapi.
Anakuchanganyia wapi wewe? Wewe anakuchanganyia wapi?
Wengi wao ni tunatoka vijijini tunakuja mjini tunasema kwamba nikifika town tu nitaenda studio, nitaenda kusikilizwa labda Wasafi FM au whatever it is, lakini sio kwamba ndio mwisho wa maisha.
Whozu anakuchanganyia wapi?
Sijakuwa kwenye Whozu, nimekuwa kwenye mada ya kwamba sio kwamba kuja Dar es Salaam ndio mwisho wa maisha. Dar es Salaam, acha nikwambie, muziki ni kama kazi zingine. Huwezi kuwa tu wewe leo umejigundua kwamba najua kuimba ukatoboa kesho, haiwezekani. Angalia mifano, angalia superstar wetu Tanzania ni how long, acha walipopata ustar kabla hawajakuwa mastar. Game
Hawajitambui.
sio hawajitambui. Yaani ukubwa walionao sasa hivi wamefight for many years. Hauwezi kuja mtoto mdogo tu for 2 years, 1 year ukasema kwamba eti I want to be someone bila kuwa na plan nyuma. Plan ni kila kitu. Kama kuna kijana ambaye anaamini kuna kutoboa bila plan, afanye, afu atakuja kutafuta Rhino kesho. Hakuna kutoboa bila plan. Na mimi nasema wasanii mbona hawajielewi? Ni kwa sababu gani? Wale wasanii wana zile fikra za vijijini kwamba nikija mjini nitakuwa star, nitamiliki mabenz, mahama, nitaachia nyimbo kwa sababu mjini kuna watu wanapewa nafasi afu wasitumii. Hiyo ndio kauli yetu watu kwamba angalia huyu kashoot video, kafanya sijui vitu gani, mbona ndi popote? Hajui ni nini ambacho kinawasibu watu baadaye. Kikubwa ni kwamba hata daktari aliyesomea miaka 20 huko shuleni ana manager, ana boss, ana kila kitu. We msanii tu eti kwa sababu unaimba imba eti ndio uje tu kwenye game alafu then ukawe bilionea. Serious?
Ila Rhino bwana aliendelea na kuwaomba wanamuziki ambao hawajasoma waende wakasome. According to him, wasanii wengi wakitoa ngoma hawajui hela zao watazipata wapi, na yote ni kutokana na labda hawana elimu nzuri ya kuweza kujua strategies zao za kuweza kupata pesa kupitia muziki wao, na kusisitiza muziki wetu unatakiwa upate ukombozi, wanamuziki wawe na pesa.
Muziki Sio darasa la kuja kujifunza, sio darasa la kuja kujifunza matendo. Ni darasa la kusoma, sio kujifunza matendo kwamba eti lazima ni njoo usome muziki, kasome. Sawa? Ndio wakubwa zako huenda labda wana mapungufu yao, achana nao, washafikisha muziki ambapo wanamuziki wakubwa waliosoma wanautazama. Wewe ambaye ndio uko chini utafanyaje sasa? Ukitaka kutumia njia za brother yako ambaye unamwona wewe ni weak, utakuwa weaker. Just wake up. Oh, wake up, sorry, wake up. Sema, hey, brother yangu yuko weaker. Mimi Rhino ndio niko weak, lakini I have to, kasome, kasome. Naomba wanamuziki mkasome. Muiombe serikali yetu ya jamhuri itupatie shule za muziki, msome music, msome namna gani ya kuweza kurun biashara ya muziki ili muweze kushindana. Game yetu ya Bongo Flava ilipokaa ni kwamba wasanii wote unaona kwenye game wote waulize leo swali, ushachia nyimbo mpya, utapataje hela yako? Hana jibu. Wakipata majibu, ukipata majibu yao nifuate Due, mwambie Due, alafu kesho wiki ijayo nafikiri namtoa msanii mpya mmoja hivi ana aende zake.
Unatoa msanii mpya afanye?
Sio aende zake akapambane, kwa sababu nishampatia elimu kwamba elimu ya kujiuza wewe ni hii hapa. Kwa hiyo nenda kapambane na media, kaombe media zikupige, usiwatukane media, usiwe mjeuri kwa media, waambie media naomba mnipige nyimbo yangu, kwa sababu mimi target yangu ni kwamba mkinipiga mimi I'll do this and this and this. Sio wanamuziki tu kukaa na kutumia media za promote then hawaendi popote. Imagine wasanii wangapi ambao medias Tanzania mmewatoa, then wanafanya nini? Wanaleta sifa za wengine wakabaji, wengine walevi, wengine wagomvi. Kwangu mimi Rhino I sound kama ni kitu ambacho kinatakiwa kwenye muziki wetu. Muziki wetu unatakiwa upate ukombozi. Watu wanagombania ukombozi wa uhuru, si vitu gani. Kwangu mimi Rhino natakiwa muziki wa Tanzania upate ukombozi. Ukombozi wa muziki wa Tanzania ni kwamba wanamuziki wawe na hela. Guys, sisi tunamiliki nchi ngapi za East Africa? Tanzania, Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi, Congo, Somalia, Zambia, sijui Sudan, sijui whatever. Tuna nchi zaidi ya 10 tunazozimiliki sisi kwenye muziki wetu. Kwani tupate hela? Hela iko wapi? Waambie hao wasanii, waulize mameneja wao, mbona sipati hela? Hela iko wapi? Kama hawajui hela iko wapi, waseme Rhino aliongea point. Kama wakijua hela yao iko wapi afu hawaipati, waambie they are stupids.
Unasema?
Kama wanajua hela yao ipo afu hawaipati, they are stupids. Kama wanajua hawajui hela walipo, waseme Rhino ameongea point. Tuanzie hapo. Dunia hakuna mtu anajua kila kitu, my brother. Lakini wasanii wengi wa Tanzania ni hawajui wanachokifanya. Wanahisi kwamba kuwa mkubwa ni kuachia hit song afu watu wakujue kwamba ni famous. Then what next? Where you get your money? Umepoteza kiasi gani na muda gani kwenye hiyo kazi yako? Then malipo yake ndio kwamba eti wewe umeachia hit song. Stupid idea. Kama kuna mtu ambaye ana hiyo idea ni stupid manager.
Sasa mi bado hatujamalizana.
Boss. Taki hizo mambo za tujamaliza.
No, ngoja tu. Sikilize kwanza Rhino. Rhino sweet.
But kabla sijaondoka lazima nitoe shukrani zangu za dhati kwa Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Of course inakupatia wewe uwezo wa kujimwaga na internet yenye kasi ya 4G. Sasa hivi tunafahamu wengi sana tunategemea mitandao, tunategemea internet in short, ili kuweza kufahamu vitu mbalimbali. Kwa mfano kufahamu stories za entertainment ambazo zinaendelea ndani na nje ya nchi, kustream, kudownload, kutazama mamovie, kutazama refresh on Wasafi Media YouTube, lakini pia kuskype na washikaji zetu, kufacetime, kusnap, kufanya ma TikTok challenge. All this unaweza kufanya kupitia internet yenye kasi ya 4G kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. So cha kufanya, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? Lakini obviously ukiwa unatumia mtandao super pekee Tanzania, huku inaenda sambamba kabisa na simu pekee ya kijanja ya Camon 15 ambayo ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. Sio hivyo tu, ina screen ukubwa wa 6.6 ambayo inakuwezesha wewe kutazama movie, kutazama chochote ambacho unahitaji kupitia simu yako, kwa sababu screen yake inatosheleza kabisa. Ukiachana na hivyo, kamera yake sio ya nchi. Nikisema sio ya nchi namaanisha kwa sababu kamera yake hauhitaji usogee sijui sehemu yenye mwanga ndo upige picha. No. Hata kwenye giza tukiwa tunatoka Party, tukiwa tupo usiku, unaweza ukapiga picha na ikatoka kali kabisa. Yote ni kupitia Camon 15. So grab one today and thank me later. But that's it for today. Thank you my people, especially wewe uliotumia muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Keep it locked. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.